Wizara ya Ulinzi ya Russia inasema kuwa jeshi lake la anga lilinasa kombora la masafa marefu la Uingereza la Storm Shadow kwa mara ya kwanza. Wakati wa mkutano wake, wizara pia ilisema kwamba vikosi vya ulinzi wa anga vya Russia vilipiga makombora 10 ya HMS MLRS. Baada ya mkutano na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, waziri mkuu wa Uingereza Rishi Sunak alithibitisha kwamba Uingereza itaipatia Ukraine mamia ya makombora ya ulinzi wa anga, ikiwa ni pamoja na mamia ya ndege mpya zisizo na rubani za masafa marefu. Hapo awali msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov aliwaambia waandishi wa habari kwamba Russia ina mtazamo mbaya sana wa uamuzi wa Uingereza. Wakati huo huo, msemaji wa waziri mkuu wa Uingereza Rishi Sunak alisema kuwa Uingereza haina mpango wa kutuma ndege za kivita nchini Ukraine. Wa Ukraine walifanya uamuzi wa kuwafunza marubani wao kwenye ndege za F-16 na utajua jeshi letu la RAF hawatumii hizo, alisema baada ya waziri mkuu Sunak kukutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Hapo awali Zelensky alisema kwamba yeye na Sunak walijadili umuhimu wa nchi za magharibi kuisaidia Kiev zaidi na ndege za kivita, akisisitiza kwamba wanataka kuunda muungano kwenye ndege za kivita.